Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika wilayani Kwimba yameadhimishwa katika kata ya Ngudu. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, mkuu wa wilaya ya Kwimba Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija amekemea kwa nguvu kubwa kuhusiana na suala la ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto.
Kwa hiyo Kwimba sisi sio kisiwa. Kwimba ina watoto na Kwimba tumeshuhudia pia, na nyinyi mmesema pia kwenye risala yenu kwamba wapo watoto wa shule za msingi na sekondari wanafanyiwa ukatili wa kingono na wengine wanapata mimba katika umri mdogo na wakati mwingine kukatisha masomo yao. Sisi kama serikali na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye naye ni mama, tumesema tutapambana na mtu yeyote anayefanya ukatili kwa mtoto mdogo na wanawake, uwe wa kiuchumi, uwe wa kimwili, uwe wa kingono au uwe wa aina yoyote ile. Hatutafumbia macho kama serikali, na sheria kali zitachukuliwa.
Katika maadhimisho haya, wadau mbalimbali nao waliweza kutoa michango yao dhidi ya malezi ya watoto.
Wazazi na walezi pamoja na jamii tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawapa haki. Hakikisha kwamba mlezi na mzazi kuwahudumia watoto wa aina zote, wakiwemo na watoto wenye viungo kamili na watoto wenye ulemavu, ili wapate haki zao.
Wazazi tukae karibu na watoto. Utamtambua kwa kuona mtoto wako yuko katika hali gani. Mtoto amezubaa, mtoto achangamki. Wakati mwingine wale watoto wadogo, umkague mtoto wako, ujue ni kwa nini leo mtoto yuko katika hali. Tujenge urafiki wa kukaa na watoto wetu. Nini?
Katika risala yao, watoto wameweza kuzungumzia mambo mbalimbali. Miongoni mwao wameweza kuiomba serikali kwamba ihakikishe inazidi kusimamia suala la unyanyasaji wa kikatili na wa kijinsia kwa watoto wadogo na kuhakikisha inachukua hatua kali zaidi kwa wale wanaobainika wakifanya matendo hayo dhidi ya watoto.
Mimi ninachotaka serikali ifanye kwa watoto, isimamie haki za watoto ili kuzuia ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike na wavulana na kuzuia na rushwa ya ngono.
Kwa mimi naishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mama Samia kwa mambo aliyotufanyia. Tunashukuru kwa sisi wanafunzi mashuleni, katujengea madarasa, katurekebishia pia madarasa yetu, katuletea dawati za kukalia, katuletea pia hata vitabu vya kutumia. Tunashukuru sana, tunampongeza, aendelee na utawala wake, Bwana amsaidie, amuongoze katika utawala wake wote.